Msione watu sasa hivi wametulia mkaona kama washamba au walipokeni sana. Watu washakuwa watu wazima sasa hivi wameamua kutulia. Hayo mnawafanya nyie ni marudio. Yaani hilo trailer picha kamili ilikuwa kwetu sisi. Enzi hizo hakuna habari ya connection kuvuja, unafanya mambo yako kwa amani, hakuna habari ya kupigana video call. Hakuna mambo ya video, jichukue video nitumie, hakuna. Yaani mtu ukichepuka unachepuka kweli, wiki nzima unapotea. Ukirudi nilisafiri sehemu fulani, ushahidi hamna habari ya ushahidi. Wewe utanipatia wapi habari ya simsimu kipindi hicho ulikopo hamna, watu tunachepuka kwa amani zetu. Watu unafanya mambo yani unajimwaga unajiachia, hakuna habari ya kurekodiwa video, hakuna habari ya nini, hakuna habari ya nini. Hizo ndege watu tumepanda ndege za masafa marefu, sehemu zote unapanda ndege sasa hivi unaenda hapo unarudi. Watu tushapanda ndege mpaka vichwa vyetu vinalia na nilima kelele tu, masikio mpaka yanaziba, watu mpaka tumekuwa viziwi. Yaani mtu unaulizwa mambo unasema baba mzima kwa sababu ya kupanda ndege. Wao ndio kutuletea za kuleta sasa hivi. Mtoto mdogo unacharuka ka kitu gani? Mtoto mdogo unacharuka kama kunywa maji ya chemba. Kitu gani wewe? Wewe utanibabaisha nini wewe? Wewe utaongea kitu gani sasa hivi mimi nikuelewe? Mimi sasa hivi nishaamua kukaa chini zangu nitulie, subiri wajukuu nilee. Mara ulikopo zamani enzi hizo kwenye mjumba vibovu mama, kwenye mipoli mama, kwenye migeti mama, kwenye mahoteli full kujimwaga. Hakuna kurekodiwa video wala kupigwa picha. Sasa hivi mama kitu si kitu mama, umepigwa picha, mara kidogo umekuwa madao, umezima unarekodiwa video mama, bwambwa lako huko linazagaa huko, bonge la papa limepiga weusi hatari. Ndio maana mnaambiwa watoto wadogo kuweni makini, vipapa vyenu hivyo vitumbua vyenu hivyo vinatia aibu, pigeni msasa. Mi connection inavuja ovyo ovyo sasa hivi. Kuna raha gani sasa? Kuna raha gani? Tuacheni sisi wengine tukae tutulie zetu bwana, kwa raha zetu bwana wewe. Ingekuwa zamani ndo sasa hivi mimi sijui ni kama connection yangu ingevuja ingekuwaje. Maana sina weusi, sina madoa, sina michirizi mama. Uko kwingine ndio maana nasema mume wangu anafaidi mama hilo kilo 5.